Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tunanyenyekea tena kupata nafasi hii ya kushirikiana maneno ya uzima. Leo naomba nikushirikishe neno hili ambalo nilikuwa na tafakari asubuhi ya leo. Na nikajifunza neno kwamba tujihadhari sana. Tujihadhari sana na mapando yanayoingia moyoni, mapando yaliyomo moyoni. Tujihadhari. Na nitaelezea kwa nini tunapaswa kujihadhari na hayo mapando yanakuwaje na dalili mtu ukafahamu mi moyoni mwangu hapa nina mapando yasiyo mazuri. Kwa sababu mapando yasiyo mazuri moyoni yana athari ya hapo hapo hapa hapa duniani na yana athari za milele. Alafu tena zina athari za kudumu kwa wale wenye watoto hata vizazi na vizazi. Tutaenda kuangalia Mathayo 15 mstari kuanzia hapo wa 11. Inasema hivi, tasoma katika jina la Bwana Yesu. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Huyu ni Bwana Yesu alikuwa akiongea. Tena akaenda akazungumza kwenye mstari wa 17, anasema, nitasoma katika jina la Bwana, inasema hivi: hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Na akaenda kutoa mifano mstari wa 19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Lilikuja hilo swali kuhusiana na wanafunzi wake Bwana Yesu. Na mstari wa 13 alisema, akajibu akasema, kila pando kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mpendwa, tunatakiwa tutunze sana mioyo yetu. Na ninaposema mioyo, unajua mioyo sio hii, kuna mioyo hii ambayo inadunda, watu inasukuma damu mwilini mzima. Alafu kuna ule moyo ambayo Bwana huwa anauchunguza na kuangalia umeunganikana na nafsi, umeunganikana na roho. Pale tunapofanya maamuzi, huo ndio moyo ninaozungumzia hapa. Tujilinde sana nao, tuuchunge sana, tuulinde sana kuliko kitu chochote cha thamani tunachokielewa kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Hapa Bwana amezungumzia kilichomo ndani ya mtu ndicho kinamletea unajisi. Sasa mtu mwingine anaweza sielewe, kwani unajisi una shida gani Bwana? Sisi ni wanadamu, tuna mapungufu, tuko dhaifu. Mpendwa, ukiwa una unajisi wa aina yoyote, Bwana wetu Yesu Kristo hatakuwa karibu na wewe, atakuwa mbali. Na hutaki Bwana awe mbali na wewe. Akiwa mbali na wewe, utapata, kama ulikuwa unapata matatizo, utapata matatizo zaidi na zaidi. Kama wewe ni mtu unayemtegemea Bwana, utakuta mapito yako yanakuwa magumu kuliko ambavyo yalipaswa yawe, kwa sababu ya yale ambayo ulioruhusu moyoni. Unajua, utakuta kuna mapito ambayo mwanadamu yoyote yule anapaswa apitie, lakini kuna mapito yale ambayo yanatokana na sisi maamuzi yetu ya jinsi ya kuchukulia mapito. Kilicho nje, hapa nitoe mfano, anapozungumzia kinachotoka nje, kwa mfano mtu akakila, hakipaswi yani kilichotoka nje, ina maana sio ina maana tule ovyo ovyo, hapana. Bali kinachotoka nje yako ambacho kukianzisha wewe, ukisababisha wewe, inapaswa kikupitie kama mwanadamu wa kawaida. Ndio maana mstari huu ninavyoelewa, mstari huu wa 17 kinapaswa kikupitie kama mwanadamu, kikupitie bila madhara yoyote, kikuache salama, kikupitie kitoke bila madhara. Hasa unakuta wengine mapito ya maisha yanaletaga changamoto, mapito ya watu wengine waliotuzunguka yanaletaga changamoto, mapito kazini, kwenye huduma, kwenye familia yanaleta changamoto. Mwingine yanaingia, yanamsababishia yeye sasa anavyochukulia yale mapito, anakwazika, anaingia hasira, anaingia visasi. Hapa amezungumzia uuaji. Uuaji sio lazima uchukue silaha umdhuru mtu kwa mkono wako atoke damu. Uuaji hata kwa mawazo, kumtakia vibaya mtu, kumtakia kisasi, ni machukizo mbele za Bwana. Hata kama una haki, hata kama wamekuonea, hata kama hawakutendei haki, usibebe hasira na makwazo ya mtu. Mimi Roho wa Mungu ananikumbushaga mara nyingi sana, kwa sababu unakuta saa nyingine sehemu za kazi unafanya kazi na watu ambao hawaongozwi na Roho Mtakatifu vizuri. Huwa ananikumbusha na ananiambia, nilikuambiaje? Kumbuka watu unaodili nao wengine hawana Roho wa Mungu. Sasa unategemea nini? Usiwabebe. Zaburi 66 ukifungua mstari wa kuanzia hapo 18, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Usikubali mapito, usikubali makwazo yakakusababisha ukaanza kuwaza mawazo ambayo ni maovu. Mawazo ya maovu ndio hayo niliyoyataja: hasira, visasi, kukasirika, vinyongo. Bwana hata tusikia. Ndio tunachokumbushwa leo. 19 inasema, hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Unataka maombi yako yasikilizwe, mpendwa. Unataka maombi yako yasikilizwe. Usidhanie kwamba hakuna mwanadamu asiyepitia magumu. Lakini mimi napenda sana kuwapa moyo na kuongea na wale watu wa Mungu ambao wameamua, wanatembea ile njia iendayo uzimani. Kuna wengine ambao hawajali. Na tujue Bwana wetu Yesu Kristo ni mwema, ni mwaminifu, ila anaheshimu maamuzi ya binadamu. Anaheshimu, hawezi kukulazimisha, hawezi kunilazimisha. Yeye atatuelekeza. Kama sasa hivi hapa tunakumbushwa na hili neno. Atatuelekeza, atatufundisha. Mwisho wa siku anatuangalia, anatuacha kwanza. Tuamue wenyewe. Tutafuata kanuni zake, tutafuata maelekezo yake, tutamsubiria. Kabla ya hapo anatuacha kwanza. Unakuta yale mapando mabaya yanayotokana na mazingira ya maisha. Saa nyingine sio hata tusisingizie shetani kila siku. Saa nyingine ni mapito tu ya maisha, unavyoongea na watu mbalimbali ambao wako sehemu mbalimbali katika maisha yao, akili zao, mapito yao, changamoto zao. Ukiyachukulia vibaya, ni jinsi wewe unavyoyachukulia. Ukiyachukulia vibaya, utakuta yanazuia Bwana kutembea na wewe. Yanazuia Bwana kukutendea. Yanazuia Bwana hata kusema na wewe. Kwa hiyo tunaambiwa tuchunge sana kilichoko moyoni mwetu. Tuwe wepesi kusamehe, tuwe wepesi kuachia. Tuwe wepesi, ukiona huyu amekuzidi sana, Muombee toba. Mengine ni mazito na ni magumu. Kuna watu wamefanyiwa vitu vibaya sana na watu, tena watu wanaowafahamu. Mambo ya kimwili, mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi. Jaribu Mungu akupe neema ya kusamehe na kusahau. Yaani sio kusamehe, kuachia, samehe na kuachia. Mwambie Bwana, nisaidie hili kulitatua. Bwana, ulikufa msalabani kwa ajili ya watu wote, wema na wabaya. Nisaidie nisimng'ang'anie mtu kumkasirikia. Kwa maana ninataka kuwa karibu na wewe. Nataka Bwana nikiomba unisikie. Na kutegemea wewe, sina mwingine. Na kuangalia wewe. Hivi ndivyo tunapaswa kuenenda na kulinda mioyo yetu. Mapando ya adui yapo. Mapando mabaya yapo. Kwa sababu gani? Tuko bado hapa duniani. Kitatokea hiki, kitatokea kile. Lakini usikubali kushindwa na hiyo mitihani. Usikubali. Tuchunge sana. Ikitokea tukio, tafsiri yetu, tuna hatari sana ya kudhania vibaya. Hasa watu wa Mungu wengi wanajihesabia haki, wanajiona wako sawa, wako sahihi, wanakuwa wepesi huyu kimempata hiki kwa sababu hiki. Huyu labda ni hivi. Mpendwa, tunatakiwa kuwa katika hali ya utakaso na kutubu na utauwa. Muda wote. Muda wote. Napenda sana lile neno linasema, heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Bwana. Mtumishi wa Mungu aliimba nyimbo hii, heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Bwana. Heri wenye. Mtumishi wa Mungu mali ya Bwana aliimba huu wimbo. Huwa nautumia kama maombi. Nikipitia kitu tu, changamoto, mtu simuelewelewi, na nakumbuka huo wimbo. Heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Bwana. Huo wimbo nakuwa naimba, heri wenye unyenyekevu, kwa maana wao watamuona Bwana. Heri wenye. Nakuwa najikumbushia, natakiwa niwe mnyenyekevu, natakiwa niwe na moyo safi. Naangalia hichi kitu kinastahili kunichafua moyo kweli? Hapana. Huyu mtu ana mapito. Huyu mtu labda leo hajaamka vizuri. Huyu mtu bado hajapata neema. Unajua ni neema. Neema ya kujaa neno ndani yako ukajua, hii ni roho. Hii ni roho inasumbua huyu mtu. Bwana, namuombea rehema. Namuombea ufahamu wake ufunguke. Atambue kwamba anachokifanya sio kizuri, anachokisema sio kizuri. Atambue kwamba kuna mtu kwa mfano kazini anakutegeshea mitego tu kwa sababu moja au nyingine. Yaani unamuona anajitahidi, anatumika, hajui anatumika. Sasa huyo uanze kubebezana naye, sijui hasira na visasi. Hapana. Hapana mpendwa. Ukiangalia wengi wetu, listi yetu ya maombi ni ndefu sana. Tunakoenda ni mbali. Kwa hiyo usikubali. Usikubali ukachafuliwa, usikubali ukabeba maovu ndani yako. Hebu tumalizie mstari wa Galatia 5. Hiyo nitazungumzia sasa kwenye ujumbe unaofuata. Ujumbe huu usiwe mrefu sana. Kuna wengi wanasema kwamba bando linasumbua. Kwa hiyo pendwa, naomba Bwana Yesu atupe neema, tupe neema tukaweze kushinda katika jina la Yesu. Ukihitaji kuunganishwa na kundi la kujisomea Biblia au kujifunza Biblia, karibu. Ukihitaji ushauri, maombi, Bwana Yesu atakushikilia, atakusaidia. Amina. Amina. Tumia linki hapo chini. Asante.